Nimekuja kuangalia vijana wenzangu wanaofanya kazi hapa kama wanalipwa inavyostahiki. Jambo la muhimu pia. Mnajenga nchi yenu kwa kutumia taaluma zenu, lakini pia mnapaswa kupata ujira wenu sawa sawa na makubaliano mliokuwa nayo. Hasa namtafuta yule bwana mkandarasi upande wa utumishi. Nimesikia taarifa ya kwamba yeye anakaa katikati anachukua hela nyingi, alafu wanaofanya kazi wanapata kidogo. Na hata baadhi ya watu wengine walivyokuwa wanapata kazi ilikuwa ni shida. Unahonga kwanza ili upate kazi. Na wengine wana utaalamu mkubwa zaidi lakini hawapati nafasi hiyo. Kwa hiyo ningependa hili nalo pia mtakao waacha muhakikishe inafanywa kazi kamilifu. Watu hao wafurahie kufanya kazi ya kujenga nchi yao, lakini pia kipato chao kiwe na tija. Rais akishasema anaongeza ajira, ajira zenyewe lazima zitafasiriwe katika uhalisia. Sio mtu anafanya kazi ngumu alafu analipwa kidogo, yule ambaye hafanyi kazi yoyote mjanja mjanja amekaa katikati anakula maisha mazuri. Nimewaambia hata kule Ubungo wale wanaokaa katikati kufanya kazi ya udalali tusingewapenda. Tungetaka uwepo wazi wa upatikanaji wa kazi ili vijana hawa wapate kazi bila njia. Haina maana unahonga tena ili upate kazi chini ya serikali ya awamu ya 5, bado tena tunaendelea na utaratibu huo. Kwa hiyo nitawataka wahusika, na ikiwezekana hata Jumatatu, Jumanne atupe maelezo ya utaratibu uliotumika na makubaliano yenu, ili asiye akawa anabeba kingi kuliko wanaoumia. Lakini la mwisho ni washukuru vijana, mmefanya kazi kubwa bila kuiba. Sababu hapa tujapewa taarifa ya wizi. Maanake na nyinyi mmekuwa waadilifu na waaminifu. Mkiendelea kufanya hivyo, manake mradi huu na miradi mingine itakayokuja mtakuwa mmeshajenga uaminifu. Na niwaombe tu, fanyeni kazi kwa bidii. Hakuna shortcut.